Mwingine uende kule Uganda, unatafuta msaada, unazunguka ukitafuta msaada, adil uuze hande blood, uuze vyote umalize. Ukishamaliza basi pale pale tu uliasha msaada, uliwasha kwa Yesu. Msaada wangu mimi utatoka wapi? Msaada wangu utatoka kwa Bwana. Sema amina, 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 amina. Hiyo na Mungu ni sasa vipi Wagalatia msio na akili?
Ni nani aliyewaloga nyinyi?
Ni nani aliyewaloga nini? Kumaanisha hata nyakati za Paulo na Yesu kulikuwa na warogi walioroga, wakaimba nyota ya mama, wakampashika taabu badala ya furaha. Kwa hivyo kutoka zamani kulikuwa na warogi, kulikuwa nao watu wenye kuroga watu akili. Mtu anarogwa akili, inakuwa kile unafanya ajielewi, kile anafanya ajielewi, maana amerogwa akili. Akifuna kitunguu, akifuna kebeji, akifuna mahindi, shetani ina maana anangojea tu wakati amepata hayo mafuno, hajielewi, anapinduka na kuwa mlevi, anapinduka na kuwa kisaa. Jambo tabia wema bone ngukuna. Toka hapo nitakukoka. Sema amina.
Amen.
Usitoke hapo, sawa. Sema amina.